له. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Naam, taban tunaendelea na kitabu hiki cha Umdat al-Ahkam kama ambavyo tunatumia sherhe ya Ibn Uthaymeen rahimahullah inaitwa Tanbihu al-Afham. Naam, mara ya mwisho kabisa katika juma lililopita tulisimamia katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea habari ya ubaya wa viumbe wale ambao wenye kutengeneza au kufanya ikawa wenye kujenga msikiti ikawa juu ya makaburi au katika makaburi. Tulisimamia hapo nafikiri. Kwa hivyo leo tutaondokea hapo, hadithi inayofuatia hapo mbele, ana Aisha radhiallahu anha, kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi maradhihi, katika maradhi yake, fi maradhihi, katika maradhi yake, alladhi, ambayo lam yakum minhu, kwa maana kwa Kiswahili tuseme ni kwamba hakusimama tena. Lam yakum minhu, hakusimama tena, bimaana akawa amefariki kwa maradhi haya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi maradhihi, katika maradhi yake, alladhi, maradhi ambayo lam yakum minhu, hakusimama tena, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen, alladhi lam yabra minhu, yani hakupona na maradhi hayo. Lam yabra minhu, hakupona. Wa huwa maradhul maut, ndiyo yale maradhi ambayo yalipelekea akafa. Alisemaje? Laana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amewalani alyahuda wan-nasara, mayahudi na manasara. Laana Allah, Allah amewalani alyahuda wan-nasara, mayahudi na manasara. Kwa nini? Kwa sababu yani ile illa. Kwa nini ka Allah amewalani? Nasema mzuri, ittakhadhu, kwa kule kufanya kubura makaburi anbiyaihim, ya manabii zao, masajidan, misikiti. Ittakhadhu, kwa kule kufanya nini? Kubur, makaburi ya nani? Anbiyaihim, ya manabii zao, wakafanya kuwa ni masajidi, ni misikiti. Qalat, akasema Bibi Aisha radhiallahu anha, akasema walaula, na lau kama si hayo, walaula, na lau kama si hayo, Yepi? Kwa maana ya kujengewa manabii makaburi yao misikiti, yani kujengwa misikiti katika makaburi yao. Walaula dhalika, bimaana walaula dhalika, lau kama si hayo. Yepi? Ya kule kwamba kuburi al-anbiya, wakawa watu wamejenga misikiti katika makaburi ya manabii zao. Lau kama si hilo, walaula dhalika, lau kama si hilo, la ubriza qabruhu, ni kwamba la ubriza, lingeliinuka, qabruhu, kabru lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. La ubriza, lingeliinuka au lingelitokeza au lingelichomoza, qabruhu, yani kaburi lake. Ghaira annahu, isipokuwa yeye kwamba khashia, alihofia, an yutakhadha, kufanywa, masjidan, kuwa ni msikiti. Ghaira annahu, isipokuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, khashia, alihofia, alihofu, an yutakhadha masjidan, kwamba lile kaburi lake kwamba kufanywa, an yutakhadha, kuchukuliwa kwamba ni msikiti, bi maana kaburi pakajengwa msikiti, ikawa sasa yaonekana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama vile makaburi ya wale manabii waliopita, ikawa wale watu wamejenga misikiti katika makaburi ya manabii wao. Qalat, akasema Bibi Aisha, walaula dhalik, na lau kama si hivyo. Vipi si hivyo? Kwamba manabii waliopita wakawa watu makaburi yao wanajenga msikiti, la ubriza qabruhu, lingelichomoza, lingelikuja juu au lingelidhihiri kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghaira annahu, isipokuwa yeye Mtume sallam, khashya, alihofia, an yutakhadha masjidan, yani ile kaburi lake isije likafanywa ikawa sasa nini, masjida, ikawa ni msikiti. Muttafaqun alayhi, hadithi hii Bukhari na Muslim. Naam, kwa mujibu wa sharhe ya Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Tanbihu al-Afham, akaeleza baadhi ya maneno, tutasema sharhul kalimat, kama vitabu vingine vingi vya sharhe. Kama ukenda katika Taisirul Alam utakuta mfumo huu wanatumia mashekhe. Akasema nini maana neno hii laana Allah? Mu maana akasema Ibn Uthaymeen, laana Allah maana yake ni tardun, tarada au abada an rahmatihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafukuza au amewaeka mbali. Tarada, kufukuza. Kwa hiyo amewaeka mbali na rehema zake. Na kwa maana hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amehabarisha kwamba hawa Mayahudi na Manasara Allah amewaeka mbali na amewafukuza katika rehema zake. Kwa kosa lipi? Kosa la kuchukua makaburi ya manabii zao wakawafanya kuwa ni misikiti. Kwa hivyo neno laana siku zote lina maana ya tardun au bu'dun, kuwekwa mbali. Kuwekwa mbali na nini? Kuwekwa mbali na rehema za Allah au kufukuzwa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika maneno yake vile vile alivyoelezea tamko hili la ubriza qabruhu, bimaana la adhhara, la adhhara, lingedhihiri, lingeonekana. Kwa Kiswahili hii ina maana nzuri. Kwa Kiswahili utasikia mtu kajenga nyumba alafu kaeka baraza. Unajua baraza? Baraza kwa maana ile ni barz, kudhihiri, kuinuka, kuonekana. Na mara nyingi maneno ya Kiswahili chimbuko lake ni maneno ya lugha ya Kiarabu. Baraza, sehemu ya nje iliyoinuka. Lakini ndio kumbe Kiarabu ndio hiyo hiyo baraza, kwa maana ya ni kudhihiri au kitu kimaana kwamba kikawa kimeirtafa, kimeinuka katika sehemu fulani. Naam.
An Aisha radhiallahu anha qalat, kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi maradhihi, katika maradhi yake, alladhi, ambayo lam yakum minhu, hakusimama tena, kwa maana ni maradhi ambayo hakupona na akawa amefanya nini, amekufa katika maradhi hayo. Amesema laana Allahu, Allah amewalani, bimaana amewaweka mbali katika rehema zake na amewafukuza katika rehema zake, alyahuda wanasara, mayahudi na manasara. Kwa sababu ipi? Kwa sababu ittakhadhu kubura anbiyaihim, ni kwamba kwa kule kuyafanya makaburi ya manabii zao kuwa ni masajid. Masajid ni plural, yani jamu ya masjid. Msikiti kwa mmoja tunasema masjidun, ikiwa mingi tunasema masajid. Kwa hiyo kwa kule kuwafanya yani makaburi makubura, vile vile ni jamu ya qabr, makaburi ya manabii zao, al-anbiyai vile vile ni jamu ya nabii. Qalat Bibi Aisha akawa anasema walaula dhalik, na lau kama si hivyo, hawa Mayahudi wamelaniwa na Manasara kwa kosa la kwamba wameyafanya makaburi ya manabii zao kuwa ni misikiti. Walaula dhalik, na lau kama si hivyo, la ubriza qabruhu, yani lingeliinuka, la adhhara, lingelidhihiri kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana ya kwamba lingelikuwa liko linaonekana katika hali hiyo. Ghaira annahu, isipokuwa yeye tu Mtume sallam alihofia khashya an yutakhadha, yani alihofia kule kwamba kukafanywa ile kaburi kwamba ni masjida, ikafanywa kwamba ni msikiti. Naam, katika fawaidi alhadith, yani mambo ambayo Ibn Uthaymeen anatupa hadithi zake, yani faida zake. Faida ya kwanza anasema ni la'nu man ittakhadha alqubur masajid, ni laana kwa wale ambao wenye kuifanya makaburi kuwa ni msikiti. Pili, anittikhadha alqubur, kuyafanya makaburi masajid kuwa ni msikiti, min kibari dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Madhambi kuna madogo na makubwa. Sasa hili kosa la msikiti ikawa umejengwa katika makaburi, juu ya makaburi, makaburi yakaingizwa msikitini, yote inaingia hii ni katika madhambi, min kabairi dhunub. Na faida nyingine anasema anna alhikmata fi adami ibraz qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, hikma iliyokuweko ikawa kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwa limeinuliwa katika jinsi lilivyowekwa, halikuinuliwa likaonekana. Basi hikma yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam khaufu ittikhadhuhu masjidan, alihofia kwamba kaburi langu watu wasakafanya msikiti, wakajenga msikiti, ikawa ni kitu ambacho kinachokuwa inaonekana kama wale manabii waliopita. Naam, hapa kuna mambo ambayo kama wale ambao waliopitia kusoma hapa zamani Ahkamil Janaiz ya al-Allama al-Muhaddith al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, kuna hii kadhia ya vipi kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ukienda ziara katika Masjidi Nabii liko ndani ya msikiti. Ni kadhia ambayo hii tushaielezea mara nyingi kabisa. Haina haja ya kutuchukulia muda wetu kwa sababu tumeshaeleza. Almuhimu, maulamaa wote walizungumza tu kwamba kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam halikujengwa ndani ya msikiti. Afwan, yani Mtume sallam hakuzikwa ndani ya msikiti na wala msikiti ikawa umejengwa juu ya kaburi. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Na sababu kubwa wanaitea wanazuoni ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, ikawa kuna ile hali ambayo masahaba walitatizika, na miongoni mwa mambo walitatizika, je, azikwe wapi?
Lakini mmoja katika masahaba, nafikiri itakuwa ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yeye akaondosha utata katika riwaya ambayo ni mashuhuri, vitabu vingi tunakuta kwamba Mtume amesema maqubita nabii illa dufina haithu qubida, kwamba Mtume salam, yani, Mtume yoyote anapokufa basi anazikwa pale alipokufia. Kwa hiyo Mtume salam ikaonekana amekufa wapi? Amekufa katika chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha. Lakini huu ni msikiti na hii ni nyumba, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mtume akazikwa pale kwa mujibu wa riwaya ile, katika chumba ya nyumbani kwake, chumba, na msikiti uko mbali. Baadaye tena ikaja katika ile hali ambayo Waislamu washakuwa wengi, kuna msikiti ushakuwa mdogo, tufanyeje? Inabidi msikiti utanuliwe. Lakini pamoja na hivyo, katika utanuaji wa msikiti ikawa kaburi lile linakwepwa. Kwa hiyo ikaenda sasa katika hali ambayo sasa hakuna namna, ni lile kaburi litabidi sasa liweko ndani katika hali ambayo msikiti uweze kutanuka. Almuhim ni jambo ambalo watu wengi wanatatizika, hili ni shubha minashubuhat. Nyinyi mnasema msikiti wenye makaburi haifai kusaliwa. Mbona pale Madina kaburi la Mtume liko ndani ya msikiti wa Madina? Ni hoja ambazo kama nilivyosema tumeshazijibu muda mwingi, au Sheikh Al-Albani rahimahullahu ameeleza kwa kirefu katika kitabu chake.